Ni safari ya mwisho ya wanandoa hawa hapa duniani, wakipumzishwa kwenye nyumba zao za milele, huku namna ya kuondoka kwao duniani ikiwaacha midomo wazi ndugu, jamaa na marafiki kutokana na kufariki siku moja masaa tofauti. Imefika msibani na kushuhudia miili ya wawili hao ikihifadhiwa katika nyumba ya milele. Je, unafahamu sababu ya kifo cha wanandoa hao?
Marehemu Longino Ndibalema Benedicto alizaliwa mwaka 1941 katika kitongoji cha Buyanzi, kijiji Kabulala, wilaya ya Muleba. Bi yake marehemu Blandina Wekisha Felician alizaliwa mwaka 1948 katika kata ya Buganguzi, wilaya ya Muleba. Marehemu Longino Ndibalema Benedicto katika ujana wake, baada ya kumaliza elimu ya msingi, aliajiriwa katika kampuni ya KCU na alikuwa akiendesha magari katika kampuni hiyo. Lakini katika hapo msoma historia anakoleza kidogo kwamba Mr. Longino ndiye mtu wa kwanza katika kijiji hiki kuingiza gari, lakini pia ni mtu wa kwanza kuingiza unga wa supa ndani ya kijiji hiki. Marehemu Longino alibahatika kumuoa marehemu Blandina Wekisha Felician. Katika ndoa yao walijaliwa kupata watoto kama ifuatavyo. Walipata watoto wa kiume 7 na wa kike 7, wajukuu 60 na vitukuu 58. Jumla wameacha uzao wa watoto 125. Mr. Longino Ndibalema Benedicto pamoja na Blandina Wekisha Felician, kipindi cha ndoa yao walikuwa wakipendana sana. Alipokuwa Longino anatoka kazini, alikuwa anakaa anafanya kazi, anakaa Bukoba mjini, mara yuko Uganda katika shughuli hizo za KCU. Walikuwa wakitembea pamoja katika safari zao za kijijini, iwe ni kwenda kanisani, iwe ni kwenda kujiliwaza liwaza, au tuseme kwa mara mara, si ndio? Lakini pia kwa sababu tujaanza ibada, walipokuwa wanaenda kwenye karinya, sawa, walikuwa na gilasi zao maalumu, na sio kwamba zilikuwa ni za kudumu. Kila wanapotoka wanatoka na aina nyingine. Na katika usafi hakuna mtu ambaye amewahi kutokea ndani ya kijiji hiki kwa usafi wa wao watu wawili. Katika kukoleza, wakikuchukulia nguo ya Blandina ya machoko, wakina mama mnaifahamu machoko nyeupe ile, utazani imetoka dukani sasa hivi, na aliitumia sana. Kuugua kwao, katika kuugua kwao alianza kuumwa au kuugua ni marehemu Blandina Wekisha Felician tangu mwaka 2021. Familia ilifanya jitihada za kumpeleka katika hospitali mbalimbali kwa ajili ya matibabu, lakini mwisho ikaonekana arudi nyumbani. Aliporudi nyumbani, mume wake Longino aliendelea kumhudumia vizuri kwa kushirikiana na watoto wao. Ilipofika Januari 2025, marehemu Longino naye akaugua akapelekwa hospitali ya Rubya. Usiku wa kuamkia tarehe 31 mwezi wa kwanza 2025 majira ya saa 9 akakata roho. Wakafanya utaratibu wa kumtunza na kurejea nyumbani. Walipofika hapa nyumbani muda wa saa 2 asubuhi, hali ya Blandina ikabadilika. Kwenye saa 3 naye akakata roho. Hivyo historia ikaandikwa ya bwana na bibi kufariki wote kwa siku moja kwa kuugua. Hivyo basi marehemu Longino Ndibalema Benedicto amefariki akiwa na miaka 84, lakini pia marehemu Blandina Wekisha Felician amefariki akiwa na miaka 77. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Kitu kimoja ambacho naweza kushuhudia, Tarongino na Mablandina walikuwa wanapendana kama wanandoa, walikuwa wanapendana. Nakumbuka siku moja nilifika hapa kwa ajili ya huduma ya kiroho nikiwa na viongozi wetu wa jumuiya, wengine wanaweza kukumbuka. Mama alikuwa anaonekana kuwa dhaifu sana sababu ya afya yake. Sasa kitu kilichonigusa, baba ndiye alikuwa anamgawia mama au anamhudumia mama. Pamoja na haraka niliyokuwa nayo, lakini nilivyomwona baba na twale dazi naye yokanyako mugati akaikoro bakwese lyao lyao, ilinigusa sana. Tarongino anamulisha mke wake ambaye ilionekana amedhoofika sana. Alikuwa na upendo wa kweli. Ondijo neli ndazi na kweki kugumeki iguru choko bakana ikakanya kaikoroba. Alebo muongozi wawe kara yao. Hili ni fundisho ndugu zangu, sio kwamba natungua. Niliona kabisa kwa macho yangu na ikabidi nitulie, baba amalize kumulisha mama, alafu tuje tuendelee na zoezi lingine la kiroho. Nikaangalia, nikajifunza kabisa upendo wa dhati, upendo wa kweli. Sasa sikujua kama nitafika hapa, lakini tujaribu kufikiria, wewe unaishi na mke wako, wewe unaishi na mume wako, kama mna upendo wa kweli kama wa Tarongino na Mablandina. Baba alikuwa na upendo wa kweli na mama vile vile alikuwa na upendo wa kweli kwa mume wake. Tumefika kujifunza kwamba Mwenyezi Mungu ameamua, basi akawapeleka kwa pamoja, tutawasindikiza kwa pamoja katika majonzi, lakini ni sifa ni Mwenyezi Mungu anataka kutufunulia ili tulilolisikia katika Injili takatifu. Anasema basi kesheni kwa sababu hamwijui siku wala saa. Hawa wazazi wetu wamekesha, wamejitahidi muda wote kuwa pamoja. Yale walioyatamka wakati wanafunga ndoa, wanavalishana pete, alama ya upendo na uaminifu, wameyaishi. Ndugu zangu katika Bwana, niwaombe sisi ambao bado tuko hai, kwa suala la upendo, kama una mume wako, una mke wako, jamani tuishi kwa upendo. Kama ni mapadri katika jumuiya zetu, kama ni watawa katika jumuiya zetu, tuishi kwa upendo. Tuishi kwa upendo. Na hili la uaminifu, wamekuwa waaminifu maisha yao, na sisi tujifunze kuwa waaminifu, kila mtu katika nafasi yake, kila mtu katika utumishi wake. Akali umejanyo kurumburanaki vitu bitwitire mirembe, haya mambo tuyaache.
Mimi ni mwakilishi kwa ajili ya binti yetu Blandina. Natokea kwenye familia ya Ruhongi. Kwa hiyo nawakilisha familia ya Ruhongi. Kwa kweli tunawashukuru sana ndugu na jamaa wote mliojitokeza kwa ajili ya huu msiba. Vile vile naomba kuwaeleza watoto wa marehemu wote kwa ujumla wake, mjue kuwa Buganguzi bado tunawahitaji, bado tuko na nyie bega kwa bega. Kwa hiyo msije mkasema hatupo, tupo kwa ajili yenu na tupo kwa ajili ya kuendeleza familia kama tulivyokuwa Blandina alipokuwepo pamoja na mume wake Longino. Kwa kweli mambo mengine unaweza kusema ni mambo ya Mungu, lakini kwa kweli Mungu anatenda miujiza. Blandina na mume wake walikuwa wanapendana mno, amesema MC hapo. Kwa kweli hili sio ajabu kusema wameondoka siku moja, sio ajabu, ni Mungu mwenyewe.
Naitwa Mwalimu Sostenes Buberwa Timanywa toka Kashonge papa hapa tulipo. Si vinginevyo, kwa majonzi makubwa, masikitiko, kwikwi, pasipo nderemo, tumefika kuweza kuwasindikiza baba yetu, mama yetu mpendwa. Hatuna namna.
Tuliwapenda sana, lakini Bwana Mungu amewapenda zaidi. Bali maandishi yanasemaje? Kwamba Bwana ametoa, lakini Bwana ametwaa, bali jina la Bwana lihimidiwe.